Naitwa Luteni Joseph Liakurwa, natokea Suma JKT makao makuu, ni meneja mradi wa Sumaponics. Tunajihusisha na ufugaji samaki katika matenki. Hapa katika banda la maonyesho Sabasaba tunaonyesha teknolojia ya kufuga samaki kwa njia ya matenki pamoja na uzalishaji wa mboga mboga bila kutumia udongo. Mboga hizi zinategemea mbolea kutoka kwenye samaki. Kama kauli mbiu ya maonyesho inavyosema, usindikaji wa mazao ya kilimo kwa maendeleo endelevu ya viwanda. Viwanda vinahitaji supply ya material ili viweze kuoperate. Kwa watu wanahimizwa kufuga samaki ili wapate mahitaji ya mboga nyumbani na ziada inayobakia iuzwe viwandani kwa ajili ya kukuza viwanda. Unachokiona mbele yako ni mfumo unaitwa aquaponics, ambapo kuna ufugaji wa samaki pamoja na uzalishaji wa mboga mboga. Mifumo hii inategemeana. Samaki wanategemea mimea kwa ajili ya kuchuja maji na mimea inategemea samaki kwa ajili ya kupata mbolea. Kwa hiyo mboga inayozalishwa hapo inakuwa ni tunasema ni organic, ni chakula salama kwa sababu hakina matumizi ya kemikali ya namna yoyote wala mbolea. Ni mbolea ya samaki tu ndio inatumika hapo. Na samaki wanaofugwa hapa ni sato. Lile tenki la samaki hapo lina ujazo wa lita 1000 na tenki la saizi hiyo lina uwezo wa kuhudumia bustani yenye mita 4 za mraba, kama tuseme urefu wa mita 4 kwa upana wa mita 1. Japo bustani tumeweka ndogo kwa ajili ya maonesho, lakini uhalisia ndo hivyo. Na matenki huwa tunajenga makubwa ya lita 5000 au 10,000 kwa concrete. Kwa hivyo hapa umeme unatumika muda wote. Ni umeme kidogo, lakini unatakiwa uwepo muda wote kwa ajili ya kuongeza hewa kwenye samaki pamoja na kufanya haya maji yazunguke. Kwa maji yanazunguka hapa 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 hapa. Faida yake pamoja na kusema kwamba tunazalisha chakula ambacho ni salama kama organic hicho, lakini pia ni njia nzuri ya kufuga samaki na kuzalisha mboga hasa maeneo ya mijini. Sababu mijini maeneo ni madogo madogo. Na maji pia siku hizi maji pia ni scarce resource. Kwa hivyo kwa njia hii hata ukiwa na eneo dogo kiasi gani, unaweza kufanya shughuli zako za kawaida, umejenga nyumba yako ya makazi pale, unafuga labda kuku pale, lakini bado ukaweza kufuga samaki bila kuhitaji eneo kubwa kama ilivyo kwenye mabwawa. Kwa karibuni sana muweze kujifunza. Okay, nianze na hilo la pili. Sisi tunapatikana Mbweni JKT, ndo uliko mradi wetu na huduma zetu zinakotolewa. Kuhusiana na gharama, kama nilivyosema, mfumo huu ni mdogo kwa ajili ya maonesho, ila kiuhalisia tunajenga matenki makubwa yanaanzia lita 10,000. Kwa tenki moja la lita 10,000 likiwa na bustani yake linaweza kugharimu gharama ya shilingi milioni 4 likiwa na kila kitu mpaka na samaki wa kuanzia. Lakini kwa sasa hivi tunatoa huduma kwa mkoa wa Dar es Salaam peke yake.